Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF. Madaraja na umeme, kilimo, benki ya mafao.
Unapozungumzia utawala bora mahali pa kazi, huwezi kuacha suala la ushirikishwaji wa wafanyakazi. Ushirikishwaji wa wafanyakazi unawezekana tu pale ambapo patakuwa na mabaraza imara ya wafanyakazi na yakifanya kazi kwa misingi ya weledi na kujitambua. Mabaraza ya kazi ni fursa kwa wafanyakazi kuwasilisha hoja mbalimbali na kujenga misingi ya ushirikiano kati ya menejimenti na wafanyakazi. Kupitia mikutano ya mabaraza, wawakilishi wa wafanyakazi huwa na uwanda mpana wa kujadili, kuchambua na kutoa maoni mbalimbali yanayolenga uboreshaji wa huduma na kufikia malengo yaliyokusudiwa na taasisi wanayoifanyia kazi. Kutokana na ukweli huo, kipindi cha Ijue NSSF kipo mji kasoro bahari, milima ya Uluguru ni utambulisho halisi wa mkoa wa Morogoro, kikimulika uzinduzi wa Baraza Kuu jipya la 47 la wafanyakazi wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF uliofanyika hivi karibuni katika jengo la NSSF. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, na hapa anawakumbusha kuhusu majukumu na namna baraza hilo linavyopaswa kufanya kazi.
Ni kutafakari na kuishauri management mbinu za uandikishaji wanachama, ukusanyaji wa michango kutoka katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Mwaka 2018 thamani ya mfuko ilikuwa kama trilioni 3.2 2018. Mwaka huu mpaka tumefika 2021 thamani ya mfuko kwa pamoja imefika trilioni 4.8. Nina uhakika tukiongeza uandikishaji wa wanachama tukaweza kukusanya michango vizuri, mwaka 2022 tukikutana hapa, huu mfuko hauna sababu ya kufika kwenye trilioni 6, 7. Hakuna sababu hiyo, haipo. Lakini wajibu mwingine kwa mujibu wa sheria yetu ni pamoja na kupitia na kushauri mikakati ya utoaji wa huduma bora kwa wanachama, wastaafu wetu na wadau wengine wa mfuko. Tunayo sheria iliyopitishwa na Bunge inayosimamia mafao. Ili hawa wahifadhiwe kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii, ni lazima ninyi wafanyakazi muhakikishe michango inakusanywa. Ikikusanywa michango ikawekezwa vizuri, mafao kwa mujibu wa sheria yatalipwa ipasavyo. Ikiwezekana tutengeneze mifumo ambayo itarahisisha malipo ya wanachama bila kwenda kupiga hodi NSSF.
Mtazamaji, kuna ule msemo maarufu usemao mteja ni mfalme, msemo ambao unasisitiza umuhimu wa thamani ya mteja kwa mtoa huduma. NSSF imedhamiria kwa dhati kutoa huduma bora kwa wanachama na wadau wake kwa kutatua kero mbalimbali. Katika kuhakikisha hilo linafanikiwa kwa kiasi kikubwa, Mkurugenzi Mkuu wa NSSF Masha Mshomba anataja vipaumbele kadhaa ikiwemo kuboresha mifumo ya kutolea huduma kwa kutumia TEHAMA ili kuhakikisha kazi za mfuko zinakwenda vizuri kama ilivyokusudiwa.
Kuhakikisha kwamba tunakava kwa kweli katika sekta binafsi waajiri na watumishi wake wote. Jambo jingine muhimu ni uboreshaji wa huduma. Kumekuwa na malalamiko mengi na kusema kweli sisi wenyewe yanatukera sana. Tumeelekeza nguvu katika kulitekeleza hilo kwa kuhakikisha kwamba mifumo yetu iko vizuri na inamiti matarajio yetu. Na katika hili tutatumia TEHAMA vile kuhakikisha kwamba kazi zetu zinakwenda barabara bila kupoteza muda na huduma kwa wateja zinatolewa kwa kadiri ambavyo tunaelekezwa pia na client service charter yetu. Lakini pia mafunzo kwa watumishi ili basi waelewe taratibu zetu, lakini pia mafunzo kuhusu huduma kwa wateja na vyenyewe pia ni kipaumbele. Jambo jingine muhimu, Mheshimiwa Waziri, ni kujenga teamwork. Kwa sababu unadhani utakubaliana na mimi Mheshimiwa Waziri kwamba bila kujenga teamwork katika taasisi kubwa kama hii basi mambo yanaweza yasiende kwa kadiri ambavyo tunatarajia. Tutaweka nguvu kuhakikisha kwamba Tunajenga teamwork na kufanya watumishi wote tujisikie kwamba ni wana NSSF, kuanzia mtumishi ngazi ya chini kabisa mpaka ya juu. Katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora, lazima swala la usimamizi liwe madhubuti. Bila kusimamiana pamoja na teamwork, lakini mambo yanaweza yasiwe kama ambavyo tunatarajia. Kwa hiyo usimamizi, na hili ni jukumu la management na bodi kwa kutusaidia, ni jambo ambalo tunawekea kipaumbele. Jingine ambalo tayari ulikwisha liagiza nafahamu huko nyuma, swala la kuwa na dawati la malalamiko, hilo pia ni jambo la muhimu, lipo, lakini tutaendelea kuliboresha. Lengo kusema kweli ni kupunguza kama sio kuondoa malalamiko, haswa yale ambayo kimsingi hayapaswi hata kuwepo. Ni wajibu wetu ku serve members na members ndio wanaotufanya sisi tuwepo hapa. Wanasema Kiingereza kwamba mteja ni mfalme, na sisi tutahakikisha kwamba hayo tunayazingatia. Swala jingine ambalo linaenda sambamba na uboreshaji wa huduma ni swala la kuongeza kipato, na haswa katika swala la contributions na investments, na vile vile kuimarisha swala la internal controls ambalo linaenda sambamba na usimamiaji wa shughuli. Swala la ku raise awareness, maana ya elimu kwa members wetu ni muhimu, kwa sababu ni lazima wajue tunachokifanya, lakini pia wajibu wao, lakini pia zile haki zao. Katika hilo tumetoa nafasi ya kipekee vile vile kuhakikisha kwamba ile National Informal Sector Scheme tunaisimamia vizuri, yale mambo ya msingi yanayoeleweka kwa kila mmoja wetu.
Ushirikiano mahali pa kazi ni moja ya nyenzo muhimu ya mafanikio katika malengo yaliyokusudiwa. Hivyo ni muhimu kwa wafanyakazi wa NSSF kuzingatia na kuishi katika hali ya ushirikiano ili kuhakikisha wanachama wa mfuko wanapata huduma bora, ikiwemo kupata mafao na huduma zingine muhimu kwa wakati. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa NSSF Balozi Ali Idi Siwa anasisitiza hilo.
Mfuko huu una kurugenzi, unatoka kwenye kurugenzi unakwenda kwenye departments, unashuka mpaka kwenye units, na zote hizo hakuna inaweza kufanya kazi peke yake, zote ni ushirikiano. Kwa hiyo unaweza ukakuta kitu ambacho hakikuhusu moja kwa moja, lakini unakiona kina athiri ufanisi wa kazi. Ni jambo la kulifanyia kazi. Yuko mwanafalsafa mmoja amesema, looking is one thing and seeing is another. Kwa sababu unaweza ukatazama lakini usione. Kwa looking is one thing and seeing is another. A third is understanding what you see. Unaweza ukiona kitu lakini kisiingie kichwani mwako, usikielewe, kikapita tu. But important is learning from what you understand. Umekiona kitu, umekitafsiri na ukajifunza kwamba jambo hili lina athari ndani ya NSSF. Tujipime kabla watu wa nje hawajatuhimiza. Nataka nitumie usemi wa Rais mstaafu, Rais wa awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Anasema maisha ni hadithi. Maisha ni hadithi. Basi ifanye hadithi yako iwe nzuri ili utakapokuwa umeondoka watu wasimulie. Nalisema hili kwa maana ya kazi. Kazi ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu. Kwa hiyo kazi ina nafasi kubwa ya kutengeneza hadithi yetu. Kwa hiyo nachotaka kuwaomba au kuwaasa, tutengeneze, tuitumie kazi hii ili iwe ni component kubwa sana katika hadithi nzuri tunayojaribu kuitengeneza. Na kubwa ni kuongeza ufanisi, uaminifu kazini, uwajibikaji. Kama nilivyosema, NSSF ni dude kubwa, linataka watu ambao wako tayari kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka.
Msisitizo ukawekwa kwa wajumbe wa baraza hilo kwa niaba ya wafanyakazi wa NSSF kufuata na kuzingatia maadili, uzalendo, uadilifu, sheria za utumishi wa umma na kanuni zake, kwani huo ndio msingi imara wa kufanya kazi kwa maarifa, uwajibikaji, weledi, ubunifu na kasi yenye ufanisi ili kuleta tija iliyokusudiwa na serikali pamoja na NSSF.
Zingatieni maadili, zingatieni uzalendo. Ziko sheria za utumishi wa umma na kanuni za utumishi wa umma, mna kila sababu ya kuzifuata. Na kama tuna miongozo ya kupiga vita ufisadi, na nyie mnatakiwa mpige vita ufisadi. Kama tuna miongozo inamtaka mtumishi wa umma kufanya kazi kwa bidii, maarifa na weledi, ninyi ni sehemu ya bidii, maarifa na weledi. Kama tuna sheria zinazotutaka na kumkumbusha mtumishi wa umma kuwa mzalendo kwa taifa lake, hata ninyi watumishi wa NSSF mnatakiwa kuongozwa na uzalendo. Kama kuna sheria zinazosimamia watumishi wa umma wawe wawajibikaji, ninyi pia ni sehemu ya uwajibikaji katika utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endeleeni kujitathmini, kupokea malalamiko kwa wanachama na wadau mbalimbali na kuona njia nzuri ya kushughulikia malalamiko yao kama changamoto inayotupeleka kwenye fursa ya kufanya mageuzi na mabadiliko ya utendaji mzuri wa taasisi yetu. Tumieni muda wenu kufundishana ninyi kwa ninyi, kujengeana uzoefu na kujengeana ubobezi katika kutekeleza kazi na wajibu mliopewa.
Mtazamaji wa kipindi cha Ijue NSSF, mkutano na uzinduzi wa baraza kuu jipya la 47 la wafanyakazi wa mfuko huo umefanyika baada ya taratibu zote ikiwemo kufanya uchaguzi wa wajumbe wanaowakilisha wafanyakazi wenzao katika baraza. Chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, taasisi za fedha, huduma na ushauri TUICO haikuwa nyuma kufuatilia kwa karibu mkutano huo. Ikumbukwe kuwa kazi kubwa ya TUICO ni kulinda na kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi. Hapa mwakilishi wa TUICO ambaye ni mkuu wa sekta ya taasisi za fedha Willy Kibona anatoa neno la shukrani.
Sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma namba 19 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2005 ambazo zinaelekeza uundwaji wa chombo hiki cha Baraza la Wafanyakazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi hatutakuangusha. Umetuasa kuwa wazalendo katika utumishi wa umma, lakini hukusahau kwamba moja kati ya majukumu ya baraza letu ni kujali afya za watumishi.
Sifa Kaitila ambaye ni mjumbe wa baraza hilo anaeleza kuwa kufuatia mambo aliyojifunza katika baraza hilo, ana imani kuwa mfuko unaenda kupiga hatua katika kuwafikia wanachama kwa ufanisi zaidi, na pia anaenda kuwa balozi bora kwa wenzake kufuatia yale walioyapokea kupitia baraza hilo.
Ni mategemeo yangu kwamba kupitia baraza hili mimi nitakuwa daraja, nitarudi katika mkoa wangu wa Temeke, nitawaelekeza nini cha kufanya, ikiwepo kufanya kazi kwa bidii, tujitume, tuepuke rushwa na mambo mengine yote ambayo yataturudisha nyuma kimaendeleo.
Mifumo bora katika utendaji ni jambo ambalo linachangia katika kuwahakikishia wanachama wa NSSF wanapata huduma bora na watendaji wanafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Na hapa Katonga Jafari anaeleza.
Mojawapo ni kuwa na mifumo mizuri, kwa maana lazima tuendane sisi na mifumo bora na ya kisasa katika kuweza kuleta ufanisi zaidi katika utekelezaji majukumu yetu ya kila siku.
Aloisi Thomas ni mjumbe wa baraza hilo la 47 na hapa anaeleza matarajio yake.
Naamini mengi yamebebwa na yataenda kufanyiwa kazi, kuwatazama wanachama namna gani ambavyo stahiki zao wanapatiwa kwa namna sheria inavyozungumza.
Je, wanachama wa NSSF wategemee nini kufuatia baraza hilo lililofanyika mkoani Morogoro? Kutana na Amina Chayoa ambaye ni mjumbe wa baraza hilo na hapa anatoa neno kwa wanachama.
Maana yake ni kwamba tunaenda kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Kwa hiyo wateja wategemee huduma bora kabisa, na tutahakikisha kwamba matatizo yote ya wanachama yanapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo nawahakikishia huduma bora na michango yenu iko salama.